Nimechagua kufunga.
Umechagua maamuzi mazuri sana. Nilitegemea itakuwa hivyo.
Nyuki kabaki kwenye msimamo wake ule ule. Hataki kumsikiliza mtu yoyote wala kubadilishwa mawazo yake. Sasa kwa sababu najua yule ni mtu mzima, sio mtoto. Kwa hiyo kuna vitu vingine tunaweza tukahisi labda nakosea, lakini kumbe yuko sawa. Lakini kingine ambacho kinanipa matumaini, nimeweza kuongea na Kelvin pia. Kikweli yule kijana sio mtu mbaya. Kwa sababu hakuna chochote kwanza ambacho ameweza kunificha kinachomhusu yeye kutoka alipotoka mpaka hali alokutana nayo na mpaka sasa hivi alipo. Kwa mimi naona tu bora tumpatie muda kidogo. Aendelee kukaa hapa hapa, mambo yake kikaa sawa, basi ataondoka. Sasa mbona cheka sasa?
Nikifikiria siku ile dada Viki ulikopo juu mwenyewe naenda hana hiyo. Nikifika pale namchukua namtimua. Leo kwa kweli nimeongea na Kevin. Kevin sio mtu mbaya. Kweli nyinyi ni ndugu wa baba mmoja mama mmoja. Na labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi msimamo wangu uko pale pale, yule kijana lazima aondoke. Kwa sababu haujui yule mtu ni nani na ametokea wapi na amemkuta mikasa gani huko mpaka akapigwa vile nusu kufa. Mimi sitokuwepo upande wenu na wala naongea hivi sio kwa sababu na roho mbaya, hapana. Na wahenga wanasema hivi, unamjua simba?
Namsikia.
Simba hata kama akichomwa na miba kwa mwanadamu anakuwa mpole sana. Sio simba yule, ila akisaidiwa akapona, huyo simba lazima akurarue wewe mwanadamu aliyemsaidia. Sasa huyu Kelvin ni simba. Ukimtazama tu macho yake hivi, yani yule ni jambazi wale. Ni hajakutwa tu na bastola. Huyu ni jambazi. Na nakwambia hivi, tutakuwa kuna matatizo hapa nyumbani. Akiamua tunakuwa kuna matatizo hapa nyumbani. Nafikiri nyinyi hamtaki kunielewa, mnaona sijui mimi nina roho mbaya. Mimi sina roho mbaya, lakini naangalia maisha yetu.
Hapana.
Naangalia maisha yetu.
Kaka Jini, naomba unisikilize.
Sina roho mbaya.
Kijana hana tatizo. Yaani naomba uniamini mimi.
Ana matatizo, ni jambazi.
Lakini yule mkaka watu hana matatizo kabisa, mimi nimeongea naye.
Haya. Lakini nyinyi hamtaki kunielewa. Sawa. Labda mniambie kitu kimoja. Huyu sura yake ilivyo kabisa ni ya jambazi. Na huyo blaza Nyuki sajifanya yeye anajua kusaidia watu. Aende kwenye vituo vya watoto yatima. Achukue watoto wote, awafungie hapa wasaidie.
Lakini yule mkaka watu hana matatizo.
Hamtanielewa, jambazi.
Nimeongea naye, wewe. Lakini yeye kwa nini kila kitu napenda kuwa mjuaji wewe? Sasa wewe ubishi wako karagabao.
Nasra, kiukweli sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama wewe. Uzuri wako wa nje ni sawasawa na uzuri wa ndani. Sikufichi Nasra, unajua sana mapenzi. Nasra, kiukweli umeiteka akili yangu. Kila nikilala, nikiamka na kufikiria wewe tu. Naamini leo umefungua moyo wako ili niingie.
Kukupa mwili wangu haimaanishi kuwa nakupenda. Nimekupa mwili wangu ili unitunzie siri yangu.
Sikupendi Kunambi.
Kelvin, unajua mimi Blaza Nyuki sio ndugu yangu wa kuzaliwa naye tumbo moja. Kuna muda unabidi umpende sana ndugu yako kwa sababu ya mlikotoka. Mimi nilikuwa kijana tu chokola hapa, nitelekezwa tu na familia, mama pamoja na baba. Maisha yangu yalikuwa ya kuokota tu siso kwenda kuuza, lakini mwisho wa siku nikakutana na Blaza Nyuki, akanisaidia, akanilea mpaka kufikia hivi. Ndio maana tunaishi kama ndugu kutokana na mazingira ambayo amenilea. Nimeishi maisha ya tabu sana. Nimeishi maisha ambayo hayapendezi wanadamu kuishi. Maisha ambayo maisha ya kudharaulika na binadamu. Maisha ambayo kikweli sio mazuri. Kevin.
Naam kaka.
Mimi sio kwamba nakuchukia ama sikupendi ama la, lakini kutokana na situation ambayo wewe umeokotwa kidogo inanitia mashaka na kuogopa kesho na kesho kutwa unaweza ukamtia matatani kakaangu Nyuki. Ni hivyo tu, ni kwa sababu na machungu na kakaangu, lakini sio kama sikupendi. No, no, no.
Kaka, mimi kwanza nashukuru kwa wema na msaada mlionipatia. Kiukweli bila nyinyi sijui ningekuwa wapi sasa. Lakini pia nikutoe wasiwasi. Mimi sio mtu mbaya. Mimi sio jambazi. Sijawahi kuiba cha mtu. Ila ni matatizo tu ya maisha ndio yamenifikisha hapa nilipo. Mimi Dar es Salaam sio kwetu kaka. Mimi Dar es Salaam hapa ni mgeni. Mimi natokea mkoani huko Tabora. Nilikuja hapa kutafuta maisha nikapokelewa na ndugu yangu. Lakini baadaye ndugu yangu akanibadilika. Ameninyanyasa sana. Kanitesa sana. Ikatokea kama bahati mimi nikapata mwanamke ambaye mwanamke akanistiri nyumbani kwake. Lakini kumbe yule mwanamke alikuwa na mwanaume wake. Na mwanaume wake ndio alionitendea hayo ambayo mlinikuta nayo.
Pole sana. Pole sana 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 sana. Na sasa hivi unaendeleaje?
Naendelea vizuri, lakini bado tumbavu kwa upande huku zinauma. Na mguu naona hujanyooka vizuri. Nikitembea nasikia maumivu.
Kevin.
Naam kaka.
Mimi niseme nimetoa kabisa kinyongo na wewe. Lakini sipaswi kukuamini 100% kwa sababu wewe ni mwanadamu.
Kweli.
Ndugu yangu kikimkuta kitu chochote kile kibaya, Kelvin utalibeba. Lakini sasa hivi tuishi kwa amani.
Asante sana kaka. Asante sana. Nakuahidi nitakuwa mwema katika familia yenu. Siwezi kusababisha matatizo yoyote.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante kaka.
Ishi kwa amani.
Asante.
Sasa hapo unatakiwa upone ili twende huko tukaanze kazi.
Yes.
Karibu kwenye maisha yetu ya kuungaunga mwana.
Asante sana kaka, nashukuru.
Si umeona hapa siku nyingine kakako anarudi hamna kitu.
Kweli.
Life, maisha fulani.
Kweli, asante sana.
Geruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dakugumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta.
Madam, anaitwa Kelvin. Ndio yule mdogo wangu nilikwambia umpatie kazi hapo. Kelvin, huyu ndo bosi wangu.
Naam. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Kevin. Kevin Julius.
Calvin. Calvin Julius. Ni ndugu yako kweli?
Ndio mtoto wa mamangu mdogo kabisa yani.
Maana nilikuwa naona wewe una kipara alafu yeye hana.
Ah, huu upala wa ukoo tu.
Hivyo eh.
Si ndio?
Unaweza kufanya kazi kweli?
Ndiyo naweza.
Na unahitaji kazi?
Kabisa.
Huwa sipendi vijana lele mama. Napenda vijana ambao wanajituma na kazi vizuri, na maanisha vizuri. Umemwona huyu ndugu yako? Hajai kuharibu hapa kazini hata siku moja. Sasa sijui kwa upande wako utanihakikishiaje kwamba wewe utakuwa kama yeye?
Sawa, mimi nitajitahidi, nitafanya vizuri. Maana nahitaji sana kazi.
Wanakujaga watu kama wewe na shikamoo za kutosha, lakini once wakipata pesa kinachotokea ni dharau. Unaniona mimi eh? Naweza nikaa nacheka na kila mtu, lakini once ukiniletea upumbavu nakuwa kama mbogo. Tumeelewana? Nahitaji mtu ambaye atafanya kazi, yani inamaanisha kazi. Sihitaji lele mama kazini. Sawa?
Madam, Kelvin namwamini sana. Ni mdogo wangu kabisa yani.
Mimi sina shida kama yeye hatakuwa na shida, unanijua.
Ndio.
Utanipata ofisini.
Sawa.
Asante madam. Nilikwambia lazima upate kazi.
Yaani ndugu yangu hapa alikuwa anatetemeka vibaya mno. Anaonekana mkorofi yule mama eh?
Hana shida, ila ukimzingua mnazinguana. Nenda ofisini sasa.
Mimi naogopa twende wote.
Wewe mfate kakuita wewe.
Sasa mimi kwenda kumwambia nini?
Sijui nenda mkazungumze maswali ya hapa na hapa, wewe nenda.
Usiwe mbali sasa.
Kevi.
Ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze dakugumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta.
Malemba babu.
Sawa, sikia. Sawa. Vipi hapo? Fresh.
Huko vizuri. Na unyama mwingi.
Nimenunua jana hii.
Sio?
Sasa hapa na tukikatiza hapa sawa. Hapo tu mtaa wa tatu hapo sawa. Shemeji yako. Kwa hiyo naomba unisindikize. Ana marafiki zake wamechangamka kidogo.
Sasa mimi unisimamisha hapa ndugu yangu, nilikuwa sijui nataka kuzungumzia swala gani. Kumbe bado upo kwenye topiki zako hizo hizo.
Unajua hili jiji la Dar es Salaam, sawa, unatakiwa uchangamke, uwe mchachu kidogo. Sawa, kwa watoto hao wa kike hao. Yule demu ambaye mimi naenda kukutana naye, sawa. Ana marafiki zake na marafiki zake wako ni mdimu kidogo, wamechangamka changamka. Kwa hiyo unaweza tukapata hapo, ukapata hata mmoja, ukaenda kupunguza mjomba. Toka upigike, ufumuliwe, hujapunguza. Uko mnyonge hapo. Kazi yako wewe ni kujifungia ndani tu. Najua ni stress. Na zile azichelewe kukimbilia kichwani ndo unaenda unakuwa uongei kabisa. Kwa hiyo twende ukachangamke kidogo.
Unachokisema uko sawa kabisa ndugu yangu, na ushauri wako ni mzuri. Lakini acha nitulie tulie kwanza kidogo ndugu yangu.
Unaogopa kufumaniwa ukapigwa tena.
Naogopa ndugu yangu. Tunajua tena ukishangaa tu na nyoka lazima hata ukiguswa na jani unashtuka.
Hamna wale wakina Farida nipe F3.
Kwa nini unaniacha hivi?
Utajua wewe sasa hiyo.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu. Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta.
Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.
Kesho, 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 kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu.
Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu.
Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, ukamweleze bado napambana, ukamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta bado sijapata, mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta.